Kwa majina naitwa Mwinjilisti Rebecca Stanford, ni mtumishi wa Mungu, mpakwa mafuta wa Bwana. Vyovyote itakavyokuwa, wewe unaweza kuniita majina yoyote unayotaka, lakini mimi ninachojua nimeitwa na Bwana. Na ninataka niwaambie kwa wale wenye mapenzi mema na mimi kwamba Mungu awabariki sana. Songeni mbele, mtumikieni Mungu kwa furaha. Hatutaishi kwa ajili ya majungu ya watu, tutaishi kwa ajili ya neno la Mungu, na kile Mungu alichokisema atakwenda kutubarikia. Kwa hiyo ninaomba wewe ndugu mtazamaji na ambaye umekuwa ukifuatilia sana vipindi vyangu, songa mbele, songa mbele. Mtu asikukatishe tamaa. Hivyo ni vijambo jambo tu, wamezoea kusema, hawawezi wakaacha. Mshike Mungu, mshike Mungu. Utaona nguvu ya Mungu, utaona upendo wa Mungu, utaona furaha ya Mungu. Leo nataka tushare na wewe katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 28 ambacho Musa alikiandika. Katika sura hii ina vitu vikubwa viwili. Inazungumzia habari ya kusikia sauti ya Mungu. Yawezekana wewe hupati nafasi nzuri ya kusikia sauti ya Mungu ikisema. Lakini tunaambiwa katika sura hii kwamba utakaposikia sauti yangu, Mungu anasema maneno haya, itakuwa utakapoisikia sauti yangu. Yaani utakaposikia sauti ya Mungu ikisema kwa kupitia mimi Mwinjilisti Rebecca, kwa kusikia, Mungu anakwenda kubadilisha maisha yako. Kwa sababu katika sura hii tunaona ina mambo makubwa mawili. Kuna baraka na kuna laana. Usiposikizishwa sauti ya Mungu vizuri, utatembea katika kongwa la laana. Na mimi sitaki uende huko. Na ndio maana nasema na Mungu kila wakati kwamba Mungu, nipe neno lako la uzima ambalo nitasema na mtu huyu ambaye atakwenda kusikia. Kwa hiyo kuna uzima na laana. Lakini nataka tushare na wewe katika ile Kumbukumbu ya Torati 28, nimesema mstari ule wa 12, nitaendelea chini hapo kidogo. Hebu sikiliza kwa makini. Neno la Mungu linasema, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana. Nawe utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya. Yaani hapa Mungu anakuita vizuri, halafu anakuelekeza jinsi ya kufanya, kwamba kuna kanuni za Mungu mbili tu: uzima, laana; baraka, laana. Haleluya. Hebu unisikilize vizuri, mtu wa Mungu, nisikilize vizuri. Mungu anaposema atakufunulia, Hazina zake nzuri. Ina maana Mungu ana hazina. Hazina ni vile vitu ambavyo vimewekwa special for you. Vimewekwa, yani vinakusubiri wewe ubadilike, ugeuke. Leo anasisitiza sana kusikia sauti. Utakapoisikia sauti, sauti ya mtumishi wako Rebeka, sauti ya mwinjilisti Rebeka, akiwa ametumwa na Mungu kusema kwa ajili ya huyo mtu, utakapoisikia ile sauti ukasikizishwa vyema, mabadiliko lazima yawepo, mgeuko lazima uwepo. Mungu anasema atakupa hazina. Kumbe kuna mambo, kuna mali, kuna vitu Mungu alivyoviweka kwa ajili yako. Na kuomba usichukue, usipoteze muda. Don't delay. Usipoteze muda. Geuka. Mungu atakupa hazina. Anazo. Hazina ni nyingi. Iwe ni ndoa nzuri ni hazina. Iwe ni mali ni hazina. Iwe ni watoto ni hazina. Ni wewe tu kujiongeza. Haleluya. Tena anasema nitakufanya kuwa juu na wala si chini. Aha. Kumbe kumjua Mungu kuna faida. Ukimjua Mungu lazima atakupandisha, lazima atakupeleka kiwango kingine. Atakupeleka kiwango kingine. Lakini mpaka utakaposikizishwa sauti yake. Moyoni mwako unatamani nini? Mbona ninaona moyoni mwako una uchungu mkali, una huzuni kubwa. Na mimi nataka tufanye maombi na wewe mchana wa leo. Mungu alete badiliko kwako. Anasema utakuwa kichwa na wala si mkia. Uko tayari? Uko tayari? Yuko tayari kugeuza. Vijana mnahangaika, mnatafuta kazi. Kazi iko kwa Mungu. Utatafuta kwa akili yako lakini hutafanikiwa. Binti unatamani kuzaa, lakini leo una miaka 5 kwenye ndoa, una miaka 6, 7 kwenye ndoa, huna mtoto. Umepoteza direction. Wakati mwingine Mungu anaita, anasema njoo ninyi mliolemewa na mizigo, njooni niwatue. Usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Mungu atashindwa kukusaidia. Na siku zote mtu anayeshupaza shingo, shingo hukatika. Utakosa msaada. Kwa Mungu kuna amani, kuna utulivu, kuna majibu ya kweli. Leo baba, mama, ndoa ndani ya nyumba yako imepanganyuka, haieleweki. Haieleweki. Ni kwa sababu umekaa mbali na Mungu. Sogea leo katika jina la Yesu. Sogea leo katika jina la Yesu. Mungu aitengeneze ndoa yako. Hayo maisha unayoishi sio maisha ya kukwaruzana kiasi kwamba watoto wanasambaratika na wenyewe. Mtoto anakwenda shuleni haelewi, mwalimu anafundisha hajui ashike wapi, maana anawaza yale aliyoyaona usiku. Please, Mungu anakuita. Utakapoisikia sauti ya Mungu leo, Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa kwako.
Utashangaa. Hizo njia mbona umezitumia sana? Umekwenda kwa waganga wa kienyeji, unahangaika huku na huku, unatafuta marafiki labda watakupa faraja. Marafiki wenyewe wanakuacha kwenye njia panda, wakitoka pale wanakwenda kukuzungumza vibaya. Nini? Rudi kwa Mungu wako. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mungu peke yake ndiye mwenye pumzisho la kweli. Otherwise utahangaika mpaka utazeeka na uzee wako unakuwa ni mbaya, kwa sababu umemkataa Mungu, umeangalia ya dunia. Njoo kwa Yesu. Yesu ana kitu cha kukupa. Ukimkubali yeye kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakika Mungu atabadilisha maisha yako. Nina ushuhuda mkubwa. Leo hii nikianza kusimulia kunaweza kukacha. Mungu akanibadilisha, akanifanya kuwa hivi leo nilivyo. Nawashuhudia watu, nawaambia habari njema ya watu, nawafungua watu katika maombi, watu ambao wamefungwa katika minyororo ya kamba. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Isikie sauti hii. Badilika. Mungu atakufanyia kitu kikubwa. Wewe ni wa thamani sana, lakini moyo wako unakwambia wewe si kitu, wewe huna thamani yoyote katika ulimwengu huu. Na hata wakati mwingine umetamani kunywa sumu ufe. Kimbia. Unapoyasikia maneno haya, kimbia. Njoo kwa Yesu. Yesu atakuponya. Naomba ufuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimefika mahali nimekata tamaa, nimechoka, nimeelemewa. Lakini kumbe ni wewe tu. Nitakapokusikia utabadilisha maisha yangu. Bwana Yesu, nibadilishe. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Niandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Na kuanzia sasa unibadilishe. Ingia ndani yangu nami nikae ndani yako. Geuza maisha yangu Bwana Yesu. Katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina kubwa. Sasa nataka nikuombee. Bwana Yesu, mtu huyu ni mali yako, wala si mali ya yeyote aliyeko katika ulimwengu huu. Ninakusihi katika jina la Yesu, kutana naye e Bwana. Kutana naye mtu huyu. Mtu huyu amechoka. Mtu huyu anatamani kuona mbingu za mbingu zako. Mtu huyu anataka kuona akifunguliwa. Mtu huyu anataka akiona akifunguliwa katika ndoa, katika watoto, katika mali zake, kazini kwake, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, Baba wa mbingu na nchi, naiita sauti yako ikapenye kwa mama huyu, ikapenye kwa baba huyu, kwa kijana huyu, kwa mtoto huyu, katika jina la Yesu. Geuza maisha yake Bwana, yakakuelekea wewe Mungu wa kweli. Mpe roho ya uponyaji hata sasa. Mpe furaha na amani. Mpe kumtuliza moyo mtu huyu. Zaidi sana akakujue wewe Mungu wa kweli. Ninaomba hili jambo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nafunga ufalme wa giza, nafunga nguvu za giza, kila roho za kipepo, roho za kishetani, every satanic, I destroy in the name of Jesus Christ. Roho Mtakatifu wa Mungu, inuka ukawasaidia watu wao. Ponya ndoa zao, ponya watoto wao, ponya maisha yao katika jina la Yesu. Na waache katika mikono yako mitakatifu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amen. Ndugu msikilizaji wangu, rafiki yangu, mpendwa wangu sana, katika jina la Yesu, wewe umekuwa ni rafiki wa kweli. Ninakusihi kwa jina la Yesu, usikose vipindi vyangu, endelea kuvisikiliza, na wakati mwingine ingia kwenye YouTube, ingia kwenye Facebook, kwenye Twitter, utaniona, utaona, na Mungu atabadilisha maisha yako katika Kristo Yesu. Amen. Nenda kwa furaha, amani kwako, amani kwako.
Utulivu uwe kwako, furaha iwe kwako. Mungu akakuinue, Mungu akakushereheshe, maadui zako akakuinamie katika jina la Yesu. Amen.